Sasa hiyo labda mkikutana nao wao uongozi mtawaulizia wao kwa nini hawajatokea. Asante sana.
Okay. Ibraah.
Nyimbo imepostiwa na Diamond, kuna ukaribu wowote?
Diamond ameposti ngoma yako.
Hapa
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa limefika kwenye mikono ya walezi wetu, na nadhani soon litakuwa sawa kwa sababu limeshafika nyumbani. So yeah, hii ni sheria, hii ni serikali itaangalia wapi kuna haki, haki zitafuata mkondo.
Okay, Chinga, lakini leo ilionekana muje wote wawili, wewe na mkubwa. Lakini ilionekana umetokea wewe peke yako, mkubwa hakutokea. Kuna shida gani hapa kati?
Sasa hiyo labda mkikutana nao wao uongozi mtawaulizia wao kwa nini hawajatokea. Asante sana.
Okay. Ibraah.
Nyimbo imepostiwa na Diamond, kuna ukaribu wowote?
Diamond ameposti ngoma yako.
Katika gari yake baada ya kutoka kuongea na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambao hawa ni walezi wetu wa wasanii wetu kwa upande wa muziki hapa Tanzania. Ndio kama unavyoona akiwa ndani ya gari hapo akijiandaa kutoka katika viwanja hivi vya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA huku Posta. Msanii Ibraah yeye waliitwa na baraza kwa ajili ya kesi yao pamoja na CEO wake Harmonize, ambaye Harmonize tumeshindwa kumuona hivi sasa, ila Ibraah ndo amefika asubuhi na hivi sasa ndo akitoka na gari yake hiyo nyeupe unayoiona mbele ya kamera katika viwanja hivi vya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Ningetamani kuongea naye mengi, ila kama unavyoona kwamba kuna mambo yakizungumzika ndani hayapaswi kutoka nje. Kwa ambacho tumefanikiwa kukipata ndio hiko tumekuwasilisha kwenu. Msanii Ibraah akiondoka kwa namna hiyo hapa BASATA.
Tusubiri sasa ni kipi ambacho kitaendelea baada ya kile ambacho
Hatujajua Harmonize kwamba ametuma mwakilishi au ameigomea barua, amegomea wito.
Kwa hiyo Singeli huwa napenda kipindi ambacho nataka ni vibe. Yaani sijali maneno, sijali nini, yani ninachotaka ni beat tu, yani niende nayo. Kwa hiyo ni nyimbo nzuri actually.
Okay, sawa. Kwa mfano saizi mtu amekuja anahitaji ufanye naye kazi, amekuletea kwamba anataka ufanye naye collab kwenye muziki wa Bongo Flava na anataka uwe katika kuigiza, kipi ambacho hapo utachagua?
Yeah. Katika music.
Kwa nini music?
Kwa sababu naona kwa sasa hivi ndio kitu nakipenda sana. Sana, ndio kimechukua muda wangu mwingi kwenye maisha yangu. Mimi napenda music zaidi ya maigizo. Yeah.
Ni vizuri sana. Tunataka tujue, je, upo kwenye mahusiano au bado jimbo inatafutwa?
Still not yet. Siko kwenye mahusiano kwa sasa. Bado I'm searching kwa yule mtu ambaye atakidhi vigezo vyangu.
Atakizi vigezo?
Yeah.
Ina maana hujamuona mwanaume yoyote ambaye ataweza kukizi vigezo vyako?
Bado sijaona, kwa sababu wale waliokuja nimewafanyia interview, lakini sijaona kama wamekidhi vile vigezo ambavyo ninavitaka.
Oh, labda kwa mtu ambaye saizi anakuangalia mwanaume anatamani awe na mahusiano na Young Baby. Je, vigezo gani ambavyo unavitaka awe navyo huyo mwanaume?
First of all, nilishatangaza kwamba mtu anataka kunioa basi lazima alipe mahari isiyopungua bilioni 1 na ngamia wasiopungua 50. Hiyo ndo mahari yangu. Kwa hiyo ukipata hiyo, lakini bado kuna interview ambayo naangalia na vigezo vingine. So akivimudu basi.
Kwa hiyo kwamba mtu akiwa anataka kuja akiwa tu na ngamia na bilioni 1 Akibaby amempata.
No. Bado, yani bado na vigezo vingine out of that. Nina interview namfanyia, namuuliza mavitu vyangu vingi ambavyo anaweza kujifanyia, kama atashindwa basi, hata kama na hizo hawezi nioa. Yeah.
Lakini kuna wengine wanaolewa kwa milioni 30, ng'ombe 30, wao wanahitaji ndoa. Kwa hiyo imekaaje hiyo?
Sasa wale wao ni wao, value yao. Kila mtu, kila binadamu ana value yake.
Mimi kwa upande wangu value yangu iko tofauti na wale. Mimi value yangu ni kubwa sana. That's why hata kiwango changu ni kikubwa. Kwa hiyo mtu anayetaka kuja kwangu, maana yake anatakiwa awe amejipanga sana. Mimi sio wa kawaida hivi.
Lakini kuna baadhi ya wasanii wao wanakuambia hawezi kudate na wanaume ambao wapo kwenye tasnia, aidha labda waandishi wa habari au kwenye mambo ya entertainment. Kwa hiyo imekaaje?
Kwa upande wangu mimi kwa Tanzania actually sijaona msanii au mtu yani ambaye anaweza kunioa mimi kwa Tanzania ambaye anaweza kuniafford. Hakuna. Lakini maybe wengine, ila kwa mimi hamna.
Sijaona kabisa.
Hakuna hata mmoja.
Wanaume wote hao jamani.
Yaani sijaona Tanzania hii bado sijaona.
Hata Haji Manara.
Kwa sababu tuliona ulisema kwamba Haji Manara akikutafuta mnaweza mkaongea mkakubaliana.
Unajua Haji ana kitu fulani special ambacho
Kipi hicho ambacho watu hatukifahamu?
no, na kitu fulani special ambacho mi napenda the way anavyoheshimu wanawake. Yaani anavyowatengeneza wanawake. Unajua kuna wanawake anaoa Haji wa kawaida sana, lakini anawatengeneza wanakuwa kwenye standard, anawatengeneza wanakuwa yani kama malkia. Kwa hiyo mi napenda mwanaume namna hiyo. Lakini na vigezo vyangu vingine.
Kwa hiyo kwamba wewe Haji Manara umependa tu kwamba anakuheshimu wanawake.
Yeah, kabisa.
Lakini akisema aje na yeye
Nitamfikiria actually.
utamfikiria?
Yeah.
Lakini ulisema kwamba huwezi kuwa na mwanaume wa Tanzania, unahitaji wa nje.
Kwa aje na special yake. Nimesema na special yake. Lakini kwa ile mahari ambayo mimi nilisema kwa Tanzania hakuna anaweza kumudu.
Lakini kuna wasanii wakubwa ambao wanaweza kumudu, mfano Diamond Platnumz anaweza.
Diamond sijui, sidhani kama anaweza kumudu kwa sababu bado still kipato chake sidhani kama kinamudu mahari yangu.
Kwa hiyo nadhani kwamba Diamond Platnumz hawezi kufikisha hiyo 1 billion
Hawezi.
kwa pesa zote ambazo anazo.
Maybe labda tugusie hapo hapo kwenye issue ya Haji Manara. Tunaona Haji Manara ni mtu ambaye amekuwa akioa mara kwa mara afu anakuwa anaachika, na tunaona kwamba kuna issue ambayo ilitokea ikapelekea mpaka kwa kuachana na huyo mke ambaye alikuwa naye Zailisa. Labda kama ikitokea mmekuwa pamoja na labda ukaja kumfumania kama ilivyotokea kwa Mwijaku kuja nani video zake kusambaa, unaweza ukavumilia kama mke wa Mwijaku alivyofanya, unaweza ukaachana naye?
Of course ndoa ni uvumilivu, lakini sio kila kitu lazima uvumilie. Kwa vitu vilivyotokea, mfano kama yule dada kwa mimi singevumilia kwa sababu ni vitu vya kudhalilisha.